Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi. Unaambiwa education is key, don't be a killer. If you want deals, don't be a drug dealer. Huyu anaitwa Boy Hustler. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Nipo katika maeneo ya Bunju bwana. Nimeweza kuwatembelea moja kati ya wasanii wanaweza kufanya vizuri sana kuna game ya hip hop. Wanaitwa Wazee wa Trap, au sio bwana? Karibu sana katika Street Upcoming hii hapa kupitia CMB Bright Online TV. Usisahau tu kusubscribe, ukalike na ukacomment pia ili unyama uweze kuwa mwingi. Big shout za kutosha kwa wale wote ambao msha share, msha subscribe. Tuendelee katika kitaa hiki hapa tuweze kupiga nao story wadau na washikaji hapa katika maeneo haya hapa ya Bunju Bunju. Wanawazungumziaje wazee wa trap? Mimi naitwa Nodo Mills, let's get it hapa katika kitaa chao. Dada, mambo?
Poa mzima?
Mzima sijui wewe.
Niko poa.
Bwana, mwezi umeingia, umefunga?
Ah, nimefunga.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Asia.
Dada Asia. Dada Asia. Hivi ushakujiulizaga kirefu cha ukimwi ni nini?
Ni ukosefu wa kinga mwilini.
Nipe tano mwana. Dada Asia ametisha wanangu. Twende kwa wadau tukapiga nao story wanetu. Bwana mzee nakuaje?
Ah, fresh.
Mbona vitumbua tena?
Ah, njaa.
Njaa. Unatambulika kwa jina gani?
Naitwa Tempa.
Nani?
Tempa.
Nani?
Tempa. Tempa.
Tempa. Bwana Tempa, hivi kirefu cha ukimwi ni nini mwana?
Ukimwi, upungufu wa kinga mwilini.
Leo kama ningekuwa natoa hela ningeliwa hela yangu. Library huko watu wamepoa bwana, nakuaje jomba?
Kama kawaida man.
Sana.
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Pundili.
Nani?
Pundili, pundili.
Pundili. Bwana Pundili, hivi ushakujiulizaga kuna waya fulani tunaotumiaga hapo inaitwa USB.
Eh. Eh.
Unaopata?
Eh.
Hivi kirefu chake nini ule waya?
Ah. Mwanangu sijajua mwana.
Au sio? Sema sio swala umetisha.
Ndivyo. Fresh.
Inaitwa Universal Serial Bus. Mwanangu vipi?
Kakamega sana sana.
Sana. Unaitwa nani?
Da, busara.
Nani?
Busara.
Busara.
Yeah.
Kwa nini Busara? Hilo jina maana limekaa kiutuzima utuzima sana.
Labda inawezekana na matendo yangu mwanangu.
Ni real kabisa jina lako ambalo umepewa.
Kabisa real real.
Bwana nakubali. Wa fundi.
Baba ameita Luge.
Unaitwa nani mwanangu? Nani?
Luge.
Ruge.
Yeah.
Ruge Mutahaba.
Msomi ni bwana, mimi mwingine.
Wewe mwingine.
Yeah.
Ila mna udugu.
Udugu upo, si makabila makabila yanaingiliana yanaingilia.
Kina Lutashobia.
Akina hao baba ndo sisi.
Nakubali.
Respect sana.
Njoo kwa hapo mwanangu nje tupige story na washikaji bwana. Au sio? Baba, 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 vipi?
Aje mahome kama kawa.
Sana. Wanangu nyama. Bwana naomba nikae wanangu.
Da unyama wote.
Yaani mmepoa alafu mnanitisha.
Da wapi ndugu yangu?
Mmepoa alafu mnanitisha.
Vitu vya kawaida mahome.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa DEWYNE.
DEWYNE.
Ya DEWYNE, DEWYNE.
Nakubali. Na wewe?
Haydan Kid.
Haydan Kid.
Yeah.
Wanangu nyinyi mnafanya mziki wa aina gani? Kwa sababu tumetoka huko tulipotoka mpaka hapa kufika so poa. Mnafanya mziki wa aina gani?
Da mwanangu, mimi nafanya mziki wa aina yote, lakini sana sana mi favorite yangu ni rapper, yani nature yangu kabisa ni rapper na rap.
Wote wawili mna rap?
Yeah, of course tuna rap wote wawili,
Ni kundi au kila mtu anafanya kazi kivyake?
kila mtu kivyake, ila ni mabesti tu friends, unajua mkiwa maartist mnakaa pamoja, mna share ideas na nini hivyo.
Okay wanangu bwana, nifanyieni opening moja kali sana kupitia Street Upcoming, tuwaaminishe wadau katika kile ambacho mnakifanya. Nipigie mwanangu ngoma ambayo yoyote ambayo wewe ushaandika au kama freestyle ili unyama uwe mwingi zaidi.
Okay. I say, which young nigga, man got bigger and my chance got bigger, so my chance got bigger for robbing, jabbing, switching for that, what a top down, skimming out, money in the dang, hot NSCP in the bed with her. I search at the home circulator. Okay, let's talk about the ice cream and pay me yeah. All this I'm feeling like I'm judging this many on the down easy head, prefer grand pose, zone zone break, zone zone day. You know I got a chain, nigga wanna you on me, I'm going down down.
Baba baba mtaua. Wewe naye mwanangu. Ni unafanya kazi gani mwanangu? Wewe unaimba au rap naye?
Mimi ni hip hop, ni hivyo rapper pia. Kama huyo mchizi hapo alivyozungumza ni rapper na mimi ni rapper pia. Japokuwa nafanya muziki mingine ila favorite yangu ni hip hop.
Hip hop. Kwa nini hip hop wanangu mmechagua hip hop? Mbona nani wanaimba wanalia sana?
Hamna, unajua kila mtu anapofanya muziki wa tofauti unaleta ladha tofauti. Sio kila mtu anapenda labda baibuda au hiyo muziki mingine. Kuna wengine wanapenda hip hop. Kwa hiyo tunafanya kwa wanaopenda.
Tuwaaminishe raia kupitia Street Upcoming hapo.
Naweza kupenda toka way back, ndio na kila dundo na dondosha twaki. Flow zangu ni bei sana, tukutane benki. Wako nyuma sana, mbona nilipo wafiki. Cheki sasa navotamba, flow zinajigamba, nko juu kama ndege tunawachaga magamba. Wanakesha kudanga, wanakesha kuwanga. Zangu tu mageto yo mapei na dhichanga kidinem ndo jina, nadondoka na vina, flow kama tuko China. Ka unaweza unapima, unapigwa ngumi kiaina.
Baba, mbona mna vibe kama hivi wanangu? Hapa ndo kitaani, sio?
Yeah.
Wadau wanawazungumziaje katika mziki wenu mnaofanya?
Wadau in short wanakubali tunachokifanya, wana appreciate. Kwa hiyo iko hivyo, wana appreciate tunachokifanya, pia support ni nyingi. Tunashukuru Mungu kwa hilo wanalolifanya.
Mpaka sasa hivi mna kazi ngapi ambazo mshazifanya?
Kazi zipo nyingi nilizozifanya. Inaweza ikafika 10 au 15 hivyo, ila kazi ambayo mimi nimeachia binafsi, nimeachia tu kazi moja ambayo ni freestyle.
Mwitikio ukoje kwa raia?
Raia wameikubali kwa sababu hata hivyo imetembea.
Imetembea, yani imetembea kivipi yani? Umeweza kupeleka katika media tofauti tofauti au kitaa tu wenyewe?
Kitaa tu kwa sababu bado sijaanza kutembea kwenye media tofauti tofauti, ila kwa kitaa ngoma watu wanaelewa.
Au sio?
Yeah.
Na kwa upande wako vipi? Na kazi ambazo ushaweza kuziachia mpaka sasa hivi.
Da, mimi nimeachia kazi kadhaa kama tatu hivi. Moja benga fulani, mbili trap. Lakini pia hata hivyo ninaandaa album yangu yenye jumla ya nyimbo kama 8 hivi. Ya ambayo pia naamini watu ambao wapo karibu yangu au watu ambao wapo jamii nzima tuseme, naamini wanaweza wakaja kusupport kwa sababu kila mtu ana appreciate kitu ninachokifanya. Na kwa upande wangu pia nimechagua mziki wa hip hop kwa sababu soko la Tanzania hip hop iko nyuma sana. Yaani wengi wanataka kuimba, wengi wanataka kuongelea mapenzi na si kila mtu anapenda kusikiliza mapenzi. Kila mtu mwingine anatamani kusikia ladha tofauti. Unaona eh?
Umejuaje kama hip hop ipo nyuma sana hapa katika muziki wa Bongo?
Kwa sababu ukiangalia artist ambao wapo juu kwenye industry huko ni wachache sana. Yaani ukifuatilia kiukweli ni wachache. Kwa hiyo ukiangalia artist ambao wana rap na wanaoimba ni wengi kuliko wanao rap. Na wanao rap soko lao pia lipo nyuma. Kwa hiyo inahitajika kidogo tupushi, tuwaaminishe watu kwamba hata muziki wa hip hop, wengi wanaweza kuamini kwamba muziki wa hip hop ni wa kiuni. Lakini sio hivyo. Ni kulingana na mtu atakavyochukulia yeye mwenyewe. Wewe ukiamua kuchukulia ni wa kiuni kulingana na ile idea aliyoifanya yule mtu au vipi. Lakini mimi naamini muziki wote ni mzuri. Kuna mtu anaweza akaimba nyimbo ya hip hop na akakuelimisha. Anaweza pia akaimba mapenzi kama anavyoimba mtu wa Bongo Flava. Lakini tu ni ile kwamba mtu ameshaaminishwa kwamba mziki ni mzuri, labda ni Bongo Flava, Afro na nini hivyo yani.
Kwa nini wasanii wa hip hop tusije tukaona na nyie mkawa mna freestyle lakini katika masuala ya kuzungumzia mapenzi? Wengi unashangaa mtu anajizungumzia yeye au anazungumzia labda kitaa. Kwa nini hawapendi kuzungumzia mapenzi? Sababu ushaona mapenzi ndio yana take over katika ulimwengu.
Hivi naona ni mtu mwenyewe, ina depend tu na mtu mwenyewe. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akaamua kufanya idea tofauti kulingana na soko la mziki. Ila kuna mtu mwingine anafanya mziki kama kitu anachokipenda tu, yani yeye apate hela asipate hela, yani ajali. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine akiimba nyimbo yake anajaza matusi kibao. Yaani kwamba yeye I don't care. Akilipishwa fresh na nini, lakini mimi naona hiyo ina depend na mtu mwenyewe. Ila mziki mzuri, hata hip hop pia ni mziki mzuri. Ila wajaribu tu watu kutupa sisi pia sikio, afu wataamini.
Una push vipi kazi ili mradi watu waweze kukupa sikio? Unaoneshaje uwezo wako wa kupush, yani kusupport hiyo kazi yako? Kama hivi umepata kazi studio, umeenda kuchukua, unapeleka katika media au huwa tunasambaza tu kitaani?
Cha kwanza kabla ya yote lazima ufanye kitu kizuri. Unajua ukitaka kumwaminisha mtu afu ni underground, lazima ufanye kitu kizuri. Siwezi kusema leo hii niimbe nyimbo ya ovyo afu ni expect kwamba nimsikilizishe mtu atanikubali. Kumbuka wewe ndo kwanza unatengeneza fan page, yaani unatengeneza mashabiki wako mwenyewe. Lakini ukija kwa upande mtu ambaye kashakuwa star tayari ana watu wake, aimbe kitu kibaya au kizuri, watu wanamsupport, wanamfuatilia, watasifia. Lakini wewe unabidi umwaminishe kwanza mtu akukubali, akupende. Hata ukimtumia link au akiona link yako anashare mwenyewe kwa mapenzi yake. Unaona eh? Pamoja pia ni hela. Kwa sababu media pia unabidi ujitahidi kidogo kupata fedha ambazo utaweza kupush kazi zako kwenye media, Force tour, interviews, kwa sababu na zenyewe zitakufanya uende global kidogo. Maana kuna mwingine yuko busy ofisini, atakujuaje? Hayupo mtaani. Lakini kwa upande wa watu wote, asilimia kubwa kila mtu anatumia smart. Kama kazi yako itakuwa online, ina maana kwamba yeye akiingia online tu akikusikia ataona huyu mtu anajua, atakufuatilia, ataongezeka pia fan page mwingine hivyo.
Streets upcoming. Yeah, man.
Nyama ni wingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.